Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Atamma subhanahu wa ta'ala lana ad-din wa ja'ala ummatana ummata al-islami khayra ummah, falahu alhamdu tabaraka wa ta'ala awwalan wa akhira, wa lahu ash-shukru zahiran wa batina ala ni'amihi al-kathira allati la tu'addu wa la tuhsa. Wa inni bil yaqini ashhad shahadata al-ikhlas alla yu'bad bil haqqi ma'luhun siwa ar-rahmani man jalla an 'aibin wa an nuqsani, wa anna khayra khalqihi Muhammadan man ja'ana bil bayyinati wal huda, rasuluhu ila jami'il khalqi bin nuri wal huda wa dinil haqqi, jalla alladhi ba'atha ar-rasula rahima baina al-anami Muhammadan wa karima. Ya ayyuha ar-rajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu wapenzi watazamaji wa Horizon TV, tunawakaribisha katika kipindi chetu, kipindi kwa jina la Revive the Sunna au kuhuisha sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mimi ndugu yenu Abdurrahman. Ayuha alahibba, kwanza kabisa ni kwa nini tumechagua hii maudhu? Kwa nini tumekuja na hii barnamij kwenu nyinyi? Ni kwa sababu kwanza kabisa, ndugu wapenzi watazamaji, alkhair kullu alkhair fi ittiba'i nabii sallallahu alayhi wasallam, khairi yote ya mwanadamu anayoitaka, ya mwanadamu anayoitafuta kwenye hii dunia, na vile vile khairi ambayo itakayomsaidia kufaulu kesho akhira, ni kwenye kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fal khair kullu alkhair fi ittiba'i an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa sunnatihi wa hadihi. Hii ndio khair, hii ndio uongofu ya mwanadamu anafaa afuate, uongofu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini afuate huo uongofu? Kwa nini afuate khairi aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Liannahu ash-shar'u al-kafi. Kwenye sunan na mafunzo na mienendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inapatikana ndani yake sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-kafi, inayomtosheleza huyu mwanadamu, iliyokamilika. Inapatikana wapi? Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile ni almanhajul hadi, kufuata njia ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni almanhajul hadi, ni njia ya uhakika inayomuongoza mtu katika njia anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa tumechagua hii barnamij kuja kuzungumza na nyinyi ayuha alahibba, kwa sababu tunataka ile njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuifata. Tunataka mwenendo wa mtume sallallahu alayhi wasallam na maisha yake ndiyo yawe ni maisha yetu. Walakin nahnu ayuha alahibba fi zamanin kathura fihi alfitan. Ni kweli ni almanhajul hadi washar'u alkafi, lakini tuko kwenye zama ambazo fitan zimekithiri kwa hali ya juu, zama ambazo fitan ni nyingi. Lau mwanadamu atasema aanze kuhesabu zile fitan, hataweza kumaliza kuzihesabu. Bali sio fitan ambazo walengwa ni shabab peke yake, bali ni fitan ambazo walengwa ni mpaka watoto wetu, walengwa mpaka ni wazazi wetu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadith iliyopokewa na Anas au kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sayati ala nnasi zamanun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupatia habari, anatueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si tumesema alkhair kullu alkhair fi ittiba'i sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, lakini zama hizi ambazo tuko ndani yake kufuata njia ya mtume sallallahu alayhi wasallam, tuko na mambo mingi na fitan nyingi zimeweza kutuzunguka. Ni fitna zipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza sayati ala nnasi zamanun as-sabiru fihim ala dini, mtu ambaye ameweza kuelewa almanhaju alhadi washar'u alkafi, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam as-sabiru fihim, mwenye kuwa na subra katika kufuata ile njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kufuata uongofu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kutaka kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala namna inavyotakikana, kalqabidhi ala aljamr, mwenye kutaka kutabikisha na kufuata mwenendo wa sawa, kalqabidhi ala aljamr, ni kama mtu ambaye ameshika kaa la moto. Sisi twajua kaa la moto sio mwanadamu kujaribu tu kushika, hataki kushika mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa ile hali itakayomweka ndani yake ya maumivu. Fa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupigia mfano wa zama ambazo itatufikia mwenye kushikamana na dini yake na maamrisho yake ni kama mtu ameshika kaa la moto. Kaa la moto huwezi kulishika kwa muda mrefu, bali utaliwacha kwa haraka sana kwa ajili ya kukuchoma. Fa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusimulia kwamba mwenye kushikamana na dini yake ni mfano wa huyo, yani itakuwa kuna uzito kwa mwanadamu kushikamana na dini kutokamana na ile environment iliyomzunguka, mpaka kushikamana na dini itakuwa kwake yeye sio jambo jepesi, itakuwa ni jambo zito, mpaka mtu itampelekea kuona ni khairi mimi niwe kama watu wengine, khairi mimi niachane na kushika mafungamano ya dini vile Mwenyezi Mungu anataka, nifanye yale mambo madogo madogo na niendelee na maisha yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatueleza hii zama mtu atakuwa katika hali mzito ya kutabikisha sunan, ya kutabikisha hadi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fayukhbiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu sayati ala an-nasi zamanun yadhufu fihi ad-din, itafika zama dini yetu ya Kiislamu, dini yetu adhim, dini yetu tukufu, yadhuf, itadhuufika. Wayadhufu fihi al-iman, vile vile imani zetu zitadhuufika. Wayakthuru fihi alfitan, fitan zitaenea kila pembe, fitan zitaenea kila mahali. Mu'min muslim atazungukwa na fitan kwenye pembe zake zote. Wayakthuru fihi du'at ash-shar au wayakthuru fihi du'atu ash-shar, watakithiri katika hizo zama watu ambao wanaita watu katika shari, watu ambao wanapeleka watu mbali kutokamana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala anaotaka, watu wanaoita watu katika njia ya shetani watakuwa ni wengi na wamekithiri. Bihaithu yusbihu au tusbihu almutamassiku bidini, itakuwa katika hali hii Ya kukithiri kwa duat wa shar, mpaka yule ambaye atakayeshikamana na dini yake ni kama aliyeshika kaa la moto. Yani itakuwa ni jambo zito au ni ugumu sana kupatikana mtu ameweza kufanya iltizam ya dini yake, ameweza kufuata hadi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio zama ambazo tuko ndani yake, ayuha alahibba. Sunan za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama imekuwa ni ngumu mwanadamu kutabikisha, bali wengine inawafikia kuona haya kufanya sunan za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ningependa kutoa kisa ya Sheikh Abdurrazzaq Al-Badr hafidhahullah aliyoitoa, asema aliwahi kutoa muhadhara moja katika nchi na akaeleza umuhimu wa kufuata sunan na athari zake mzuri zinazopatikana na mwanadamu kuwa na thabat katika sunna na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema mubashara alipomaliza dars au alipomaliza muhadhara, akajiwa na vijana watatu. Vijana wakamwambia, ya Sheikh, muhadhara uliotoa na maudhu uliozungumza yote tumeyafiki, lakini sikizeni sual, ndugu wapenzi watazamaji, sikizeni suala anaouliza vijana. Vijana wanasema, lakin kaif, vipi tutaweza sisi kutekeleza hizo mafunzo? Vipi tutaweza kusimama katika njia na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kulingana na mahali na sehemu sisi tunaoishi? Tumesikiza muhadhara, tukitoka kwenye muhadhara kuingia katika mji, vipi tutaweza kutabikisha? Fa ayuha alahibba, ni zama mzito sana, ni zama ambazo fitna zimekithiri kwa sampuli zote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bado aendelea kutueleza katika mwanadamu kushikamana na hadi yake, kushikamana na mafunzo yake, kushikamana na njia yake na kuhuisha sunna zake, kuna mitihani ndani yake mingi inayopatikana. Ndio maana tukaja na hii barnamij kutaka kuinua imani zetu, kutaka kuinua himma zetu katika sisi kuhuisha sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwenye zama ambazo tuko ndani yake, ambazo kumekithiri fitan nyingi zisizohesabika. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innakum fi zamanin man taraka fihi ushra ma umira bihi halak. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaeleza masahaba zake akiwa amekusanyika pamoja na wao, innakum fi zamanin, hakika yenu nyinyi muko katika zama. Zama gani ayuha alahibba? Zama bora, zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mbele ya macho yao, uongofu kamili kupatikana kwenye zama zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaeleza, innakum fi zamanin man taraka fihi ushra ma umira bihi halak, muko katika zama ambazo mtu akiwacha yani 1 out of 10 katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na yake yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, halak, yani mtu kuacha moja katika 10 ameangamia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza, wasayati zamanun, kisha baada yenu nyinyi itakuja zama, man amila fihi biushri ma umira bihi naja. Kisha baada yenu watakuja qaum, watakuja watu ambao mwenye kufanya 1 out of 10, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema naja. Wal hadithu sahahahu al-Albani. Zama za kwanza mwenye kuacha 1 out of 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema halak, ina maana wanafaa wafanye 10 out of 10. Ikiwa watawacha 9 wafanye tu moja peke yake, watakuwa wameangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaeleza kwa sababu gani? Kwa ile environment walioko ndani yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapatia hali ya zama ambazo sisi tuko ndani yake, anawaambia wasayati zamanun, na itakuja zama ambazo mwenye kufanya 1 out of 10 katika a'mal na mwenendo na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume naja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya fitan zilizokithiri katika hizo zama, kwa sababu ya kupatikana udogo au kidogo katika ilmu, kwa sababu ya kupatikana watu wanaolingania kidogo katika khair. Mwenye kufanya moja katika 10, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema naja. Hatuoni ndugu wapenzi watazamaji, zama ambazo tuko ndani yake ni zama za fitna, ni zama za mtu kutabikisha na kuhuisha na kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mzito kwake yeye. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi nyingine iliyopokewa na Abu Huraira asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sayakunu fi akhiri zaman dajjalun kadhabun. Mtume sallallahu alayhi wasallam bado anaendelea kutueleza kwenye zama ambazo kutakuwa na uzito na mitihani ndani yake katika watu kutabikisha na kuhuisha yale mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sayakunu fi akhiri zaman dajjaluna kadhabun, kutakuwa na watu ambao katika zama zinazokuja dajjaluna kadhabun, watu ambao wamepindukia katika urongo, watu ambao wamezama katika kusema urongo. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yatunakum min alahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, watawajieni nyinyi na ahadith ambazo hamujawahi kusikia nyinyi, antum wala aba'ukum, watawaleteeni mafunzo na ahadith ambayo hamujawahi kuzisikia nyinyi. Angalieni fitan ayuha alahibba, tunaletewa ahadith na mafunzo ya dini ambayo Mtume asema bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, hamujawahi kuzisikia nyinyi wala wazazi wenu. Sio kuzisikia peke yake au ni jambo geni kabisa katika dini, la, ni mambo mengine labda mnayajua, lakini namna mnavyoelezwa, namna mnavyotafsiriwa, namna mnavyoelekezwa ni namna ambazo nyinyi wenyewe mnashangaa nazo. Lam tasma'u, hamjawahi sikia kabisa. Ni jambo la kushangaza. Zama za watu kupotoshana, zama za duat wa shar kukithiri ndani yake, ahadith na mafunzo lam tasma'u biha antum wala aba'ukum, hamujawahi zisikia. Ni mambo ya kushangaza katika jamii. Na moja katika mifano ayuha alahibba, sisi tunajua katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba mwanadamu mathalan akitaka kuingia katika haja au akitaka kuingia katika choo, tumefunzwa sisi kusema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kwa nini tuseme hivi? Ni kwa ajili ya kutaka kujilinda na shaitan na maovu yake alionayo. Mtu aje akwambie Iliyokusudiwa hapa kusema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith ni kujilinda kutokamana na sheitan, kwa sababu kweli sheitan makazi yake ndani ya choo, makazi yake ni mahali ya choo inapokusanyika na ni mahali pachafu ndani ya choo, ndiyo makazi yake. Lakini mtu anakwambia, lakini kulingana na zama tuko ndani yake, kulingana na environment namna imebadilika, vyoo vya siku hizi mtu akiingia asema huwezi hata kudhania kama ni choo, kulingana na labda harufu mzuri inayopatikana ndani, namna ilivyojengwa, bali labda kuingia katika choo na kupata umewekewa glasi ya maji na jagi yake, au umewekewa juice ndani ya choo, au umewekwa mapambo ambayo si ya kuwekwa chuko ndani ya choo. Mtu akwambie maana inayotakikana au makusudio ya mtu kusoma hii adhkar si katika choo hizi, bali ni katika zile choo za zamani ambazo shaitani kweli ndani alikuwa anapatikana. Yatunakum min alahadithi ma lam tasma'u antum wala abaukum. Hii ndio zama ayuha alahibba tuko ndani yake, zama za fitna, zama wataka kutabikisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kunapatikana uzito na ugumu ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo yaliyotuzunguka. Tukimalizia kikao chetu cha leo, namalizia na maneno ya Sufyan Ath-Thauri aliyomwandikia mwanafunzi wake Abbad ibn Abbad. Anamwambia, fa innaka fi zamanin kana ashabu an-nabii sallallahu alayhi wasallam yata'awadhuna an yudrikuhu. Allahu akbar. Sufyan ath-Thauri anamwambia Abbad ibn Abbad, wewe uko katika zama ambazo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala wasiweze kufikiwa na zama kama hizi. Zama za Sufyan ath-Thauri, zama za wema waliopita. Na bado anamwambia uko katika zama ambazo masahaba walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isiwafikie. Kisha akamwambia walahum minal ilmi ma laysa lana, wao wako na elimu kutuliko sisi, yani elimu yao inaweza kuwa guide wasitoke katika mafunzo ya dini. Walahum minal qidami ma laysa lana fakayfa bina hina adraknahu ala qillati ilmin wa qillati sabrin wa qillati a'wanin ala alkhairi wa fasadin minan nas. Anamweleza Sufyan ath-Thauri, anamwambia wao ni watu ambao walikuwa ilmu ndio inawaongoza, na wapo na ilmu, na wapo na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wapo na watu wa khairi wamewazunguka. Akamwambia fakaifa bina, vipi zama zetu ambazo sisi tuko ndani yake, zama zao sio zama zetu ayuha alahibba. Fakaifa bina, tumepata zama ambazo elimu ni chache, yani uongofu au watu kutafuta uongofu ni kidogo sana, na sisi kuwa na subra katika dini na katika mafunzo ya Mtume Muhammad na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, subra yetu imekuwa ndogo sana. Wa qillati a'wanin min alkhair au ila alkhair, na kupatikana uhaba wa watu kushikana na kuongozana katika njia ya khairi na njia anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ayuha alahibba, tumechagua hii barnamij ya kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya haya yote yaliyotuzunguka katika mitihani, katika fitan, katika fasad iliyoenea kila mahali. Tunataka tuhuishe, tuanze kuzitabikisha zaidi Zile sunan za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, pamoja na kwamba kuna uzito ndani yake kama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anavyotusimulia. Ila huna, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.